Mwenyekiti na msarifu wa Taasisi ya Maisha Bora Foundation ambaye pia ni mke wa Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi, Mama Maryam Mwinyi amesema kambi za matibabu zimewafikia wananchi zaidi ya 28,300 ikilinganishwa na lengo la 25,000, hivyo kuvuka malengo yaliyowekwa. Ameyasema hayo katika kuhitimisha kilele cha mzunguko wa mwanzo wa kuendesha kambi za matibabu katika mikoa mitano ya Zanzibar pamoja na kuendeleza matembezi ya pamoja na wananchi. Amesema kambi hizo zinalenga kuimarisha afya ya wanawake na watoto, kupambana na utapiamlo, kuzuia udumavu, kupunguza vifo vya wajawazito na kudhibiti magonjwa yasiyoambukiza sambamba na kuwawezesha wanawake na vijana wakulima wa mwani kupitia afua mbalimbali za lishe na afya.
Farijika kuona kwamba kambi hizi tano zimeweza kufanikisha kuwafikia zaidi ya wananchi 28,300, ambapo lengo letu tuliweka kuwafikia wananchi 25,000 katika kuwapatia huduma za kibingwa na huduma za msingi za afya bila malipo. Takwimu hizi zinaonyesha mwitikio mkubwa wa wananchi ambao imepelekea kuvuka kiwango cha lengo tulilojiwekea.
Naye afisa mtendaji mkuu wa Maisha Bora Foundation Fatma Fungo amesema kambi hizo zilitokana na hamasa ya matembezi ya kila mwezi yaliyoanzishwa na Mama Maryam ambayo yamekuwa yakiwaleta wananchi pamoja na kuhamasisha mazoezi ili kujiepusha na changamoto za magonjwa yasiyoambukiza.
Kambi za Afya Bora Maisha Bora ilizaliwa kutokana na hamasa kubwa iliyotokana na matembezi ya kila mwezi yaliyoasisiwa na wewe Mheshimiwa mgeni rasmi Mama Maryam Mwinyi, na matembezi haya yaliwaleta pamoja wananchi wa makundi mbalimbali yakihamasisha tabia ya kufanya mazoezi ili kujiepusha na changamoto za magonjwa yasiyoambukizwa. Kadri siku zilivyopita, wananchi walipokea na kujitokeza kwa wingi. Wazo liliibuka, kwa nini tusiongeze thamani zaidi kwa kuleta huduma za afya bure kwa wananchi pale walipo.
Kwa upande wake, Katibu Mkuu Wizara ya Afya Zanzibar, Dr. Mngereza Mzee Miraji amesema wizara imekuwa ikishirikiana na taasisi hiyo kugundua magonjwa kwa hatua za awali, kutoa tiba, ushauri wa kitaaluma na rufaa zinapohitajika, jambo linalosaidia kuboresha huduma za afya ya msingi.
Kambi hii ya matibabu ina malengo kadhaa ikiwemo kutoa huduma za afya bure kwa wananchi wa Kusini Pemba, kufanikisha uchunguzi wa mapema wa magonjwa ya kuambukiza na yale yasiyo ya kuambukiza, kuongeza uelewa kuhusu masuala ya afya na vihatarishi vyake, pamoja na kuelimisha jamii kuhusu madhara ya ukatili wa kijinsia na kupinga ukatili huo. Mheshimiwa mgeni rasmi, katika kambi hii huduma mbalimbali za afya zilitolewa ikiwemo matibabu na ushauri wa kibingwa kuhusu magonjwa ya mifupa na viungo, ngozi, uzazi na magonjwa ya kina mama, magonjwa ya watoto, mfumo wa mkojo, upasuaji na kadhalika.
Ufungaji wa kambi hizo ulioambatana na matembezi yaliyoanzia Ole na kumalizikia vitongoji hospitali pamoja na mazoezi ya viungo yaliyoshirikisha wananchi wa makundi mbalimbali. Hizi ni ripoti za ASAM. Fatma Bernard, ASAM Online TV.